Alhamdulillah, Mungu ni mkubwa na namshukuru sana Mungu kwamba niko hai leo na niko sehemu ninayoweza kuongea na watu wa Mungu. Ikumbukwe mimi nilirudishwa duniani ili kuongea yale ambayo Mungu atataka niongee. Sasa ni mzimu ulinirudisha, basi nautumikia mzimu huo ulionirudisha. Inawezekana Mungu sio huyu, lakini tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000 mimi niliondoka duniani kiwango cha madaktari na ndugu zangu kuwa na hakika kabisa kwamba sipo. Sasa mzimu nitumie hiyo, kwa sababu sasa inaonekana kila ninachokifanya ni upotovu. Sasa mzimu ulionirudisha ndio ulioniambia utaenda kusema yote nitakayoweka kinywani mwako na yote yatakayokuwa ya haki kuyasema kuwa ni ya haki, na yote yatakayokuwa maovu kuyasema kuwa maovu, kwa sauti kubwa, kwa bidii kubwa, kwa siku zote utakazoishi duniani. Hivyo niseme nataka kuhoji kitu kimoja kikubwa, kwamba hivi kinachoitwa Injili au neno la Mungu ni kushabikia uuaji, ni kufurahia mauaji, ni kufurahia. Yaani ukisema sasa unahubiri neno la Mungu, ni kufurahia mtu wa Mungu anapokutwa na mabaya, au watu kuona watu wanatendewa mabaya na wewe kusema hiyo safi sana. Hiyo safi sana. Ni kufurahia mabaya, neno la Mungu, Injili. Nimepata ushauri mwingi. Mchungaji, sasa hubiri Injili, hubiri neno la Mungu. Nikasema hivi, mimi neno la Mungu, mimi nahisi Biblia hii ndo neno la Mungu. Hii walichokifanya waliokuwa wanahubiri kwenye Biblia hii kilikuwa ndio neno la Mungu. Sasa kuna ushauri mwingi ambao nakuhakikishia sitakubaliana nao mpaka tone la mwisho la damu. Naijua hatari ya kuongea kwenye kipindi kama hiki. Najua yote yanayonikuta yamelenga jambo moja tu, nisiongee. Yote yanayonikuta, na kadri ninavyoongea ndivyo ninavyohatarisha maisha yangu, ndivyo ninavyoongeza hatari na ubaya. Najua kabisa yote yanayonikuta yote yanalenga jambo moja tu, ninyamaze milele. Lakini mimi kwa kuwa yaliyonikuta huku nyuma nayaona ni makubwa kuliko lolote linaloweza kunikuta kwa hapa, nina uhakika mpaka sekunde ya mwisho nitakayokuwa naweza kuongea, nitaongea hiki ninachojua kuwa ni neno la Mungu. Yeyote atakaye kuwa wa mwisho kuongea na mimi, mtamuuliza, atawaambia niliongea hiki ninachojua kuwa ni neno la Mungu. Ushauri umekuwa usizungumzie sasa vifo au kifo cha waliotangulia, usizungumzie vifo. Unajua, nitazungumzia sana kifo cha mwanangu kwa sababu ndio kifo ambacho mazingira yake najua yalitokeaje. Yalitokeaje. Hivi vingine ukizungumzia sana, tutazungumzia vingine vya Biblia ambavyo vimeandikwa mazingira yalivyotokea, lakini vifo vingine hivi ukivizungumzia utakamatwa kirahisi sana, na kwamba unazungumzia hivi vifo kwa ushahidi gani? Unasema pengine huyu aliuawa, pengine huyu alitendewa hili. Una ushahidi gani? Cha mwanangu nitakizungumzia kama mmoja ya wenye haki, mmoja ya watakatifu.
miongoni mwa watakatifu waliowahi kuzungumziwa sana, lakini nia na malengo, kila ulipotajwa uovu wa waovu walioua, ilikuwa ni kuwashutumu na kuwashtaki kwenye mioyo yao, lakini na kwa jamii, ili ikiwezekana waogope kuua wengine kama njia ya kulinda miliki zao, tawala zao, na hasa kuwaua wasio na hatia. Nisome maandiko kadha yanayotoa mifano ya watu ambao daima waliongelea vifo vya waliotangulia, vifo vya waliotangulia, waliongelea vifo, na kwa sehemu kubwa walioua, walioshiriki kuua, waliokuwa against na hao waliokuwa nalalamikia kuua, waliokuwa kinyume, hata kama waliitwa Wayahudi wenzao, waliitwa Wakristo wenzao, lakini walikuwa ni maadui kinyume, walikuwa wakiwaombea akina Mbarikiwa mabaya. Hao hawajaanza hawa, wausizungumzie hayo, hayo sasa yanatosha. Walikuwepo ambao waliinuka kwa sauti kubwa kuliko hii. Hayo yanatosha sasa, hayo yanatosha sasa, hayo yanatosha sasa. Hawa hawakuacha mpaka ilikuja kutokea baada ya miaka mingi kuua ikageuka sio fasheni tena. Hawakuacha na kuhakikishia. Waliuawa wengine, wengine waliinuka walikumbushia waliouawa. Waliuawa wengine waliinuka walikumbushia waliouawa. Mpaka ilifika mara kuua iligeuka kuwa sio fasheni, sio njia ya kuishi, kuwaua wasio na hatia, wenye haki. Kwa hiyo mimi nakuahidi nitaongea mpaka siku ya mwisho utakayoona pengine nimefungwa, niko gerezani, siwe, na huyo huko nitakakokuwa gerezani, stori yangu ni hiyo tu. Huyo mmoja atakayekuwa nasikia atatosha. Huyo mmoja atakayekuwa nasikia atakuwa anatosha, lakini nitakuwa nikiongea tena na tena kwa habari ya vifo vya watu wa Mungu, akiwemo mwanangu, na mazingira yaliyopelekea kuuawa. Nia na madhumuni ni kuwafanya wauaji waogope kuua, au wajue ya kwamba kuua sio njia ya kukaa au kumiliki au kupata madaraka au kukaa madarakani, hasa kuwaua wasio na hatia, kwa sababu tu pengine ni kitisho cha nafasi zao, kitu ambacho kwa wengine sisi hatukuwa na haja ya hizi nafasi za ajabu ajabu ama hata urais wa dunia hii kwa namna hii. Hapana, ukombozi wa jamii zetu kweli huo tuna nia hiyo, kukomboa tu jamii, kufanya kila mtu unayekula na asiyekula wote tuje tuwe sawa, asiwepo aliye bora kuliko mtu mwingine. Kweli hiyo tunayo, lakini kwa njia ya kusema tu, kuorganize tu, ili hapana, ili ni baya, ili ni baya, ili ni jema. Njia hiyo, sina risasi, sitajiua, sitaua, lakini pia sitamani kuishi. Kwa hiyo kuishi kwangu amebaki ni Mungu tu ambaye atataka niishi na kwa namna atakayokuwa ametaka niishi. Nikusomee maandiko mawili matatu ya watu walioongea sana vifo vya waliotangulia na machawa walivyocharuka kuambia hapana, sasa inatosha, inatosha, hapana, sasa hiyo sio injili, hiyo sio neno la Mungu, hubiri injili. Na nikwambie, kwa kuhubiri, kwa kusema haya, kusema sana vifo kwa sura hii, waliosikia waliohusika kuua waligeuka. Mmoja akasema, sasa hubiri neno la Mungu watu waokoke. Akasema, mbona mimi haya nayohubiri naona watu kote duniani wanasikia sasa kuokoka, kwamba kumbe wokovu upo. Wanaokoka, wanatubu maelfu na kuokoka. Huko kuokoka ni upi? Kusema Bwana nakuja kwako sasa, nimejiunga na hili kanisa ile umaraya naendelea nao, sigara nitakuwa navuta, ndo kuokoka. Kwa sababu kipande kubwa cha wanaojiunga kwenye madhehebu hayo wanakuja kuinda mabinti na kucheza kiduku na kunyoa kiduku. Mi kuokoka ni kuacha tabia chafu. Na ule mtu kabisa nini? Ni muhuni tu, muhuni anakushauri hubiri injili watu waokoke. Nasema waokoke hivyo ulivyo wewe, hivyo ulivyo wewe. Mimi najua kuokoka ni kuacha ubaya, hivyo ulivyo wewe.
Sasa hebu nisome watu ambao walikumbusha sana kwa habari ya watu walioua na walioua na walioshiriki kuua na waliosikia habari za kwamba watu wameua. Kwa kusikia habari za walioua, walivyoua, watu walitubu, waligeuka, wakaacha mabaya. Matendo 3 mstari wa 15, nitasoma kwa ufupi. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Hapa kwa kipande kikubwa wengi wanasema kifo cha Yesu hicho ndo tunahubiri, sio kifo cha mtu. Sasa nitakusomea kifo cha watu, tufanye Yesu hakuwa mtu. Nitakusomea Yesu mwenyewe alihubiri sana vifo vya watu. Alihubiri sana vifo vya watu waliotangulia, waliokuwa wema, waliouawa isivyotakiwa. Mitume, watumishi wa Mungu wamehubiri na kuongea sana vifo ambavyo si vya Yesu. Si kile kifo cha Yesu, vifo vya watu wote waliouawa pasipo na hatia. Na watu walitubu, watu waliokoka. Na wahubiri kabisa kabisa waliongea ubaya siku zao zote, mahali palipo na ubaya, mahali palipotendeka ubaya, na watu walitubu kuacha ule ubaya. Hawakuongea sadaka na mafungu ya 10 wakati pana ubaya unaoendelea. Mstari wa 17. Mstari wa 17, Matendo 3. Sema basi ndugu zangu, najua kuwa mlitenda haya kwa kutokujua. Mstari wa 37, Matendo 2. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Hao wamesikia habari za yule waliyemuua, na kwamba mlimuua kimakosa, mlimuua isivyostahili. Wanatubu hawa. Mimi ninachojua hili ndio neno la Mungu. Sasa tuende maeneo kadha wa kadha ambayo linarudia rudia hilo la kuua, linarudia rudia. Umesema inatosha. Hawa wamesema mpaka hii Biblia inafika mwisho. Wanasemaga hilo tu, walimuua mkamuua, walimuua mkamuua, mkawaua, mliwaua, mliua, mliua. Wamesema mpaka mwisho. Ukaba sisemi hapa, bangi sisemi hapa, sigara sisemi hapa. Kasoro la kuua tu ndo linatosha, yanatosha, inatosha. Hubiri sasa Injili, likigusa tu la kuua. Mimi nikwambie ni uchawa. Kuongea mara nyingi kunaonyesha ukubwa wa kosa, kunamuonyesha mkosaji ukubwa wa kosa. Sasa Matendo 4 mstari wa 10, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Unaona, inasemwa habari ya kuna mtu kapona, lakini wanakumbushwa yule mliyemsulubisha amekuwa sababu ya huyu kupona. Na hao watu bado wanaendelea huku chini, wanapoambiwa hayo wanasema tufanyeje ndugu zetu? Wanasema hakuna wokovu kwa mwingine, wokovu ni katika huyo ambaye mlimuua pasipo kujua. Sasa tubuni, acheni hiyo kazi mnayoifanya. Na hawa watu walitoa ushirikiano wa kutubu na kuacha. Sasa tuje kwa manyumbu, machawa kama wengi wenu mlivyo sasa. Machawa hawa, Matendo 5. Naendelea, nataka nikusomee maeneo mengi sana ya ilivyobaki ni kuua, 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 kuua mpaka wauaji walikosa raha. Wauaji waliamua kubadilisha tabia zao na lifestyle zao. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 28. Akasema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Kwani mnaongea sana habari za huyu mtu alikufa, huyu mtu alikufa, mlimuua, mlimuua. Petro nayo na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua Mkamtundika katika mti. Ona hili la kuua linavyorudiwa, mkamtundika katika mti. Sasa inatosha. Mimi ninachosema mpaka Biblia inaisha, inaongea waliouawa, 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 waliouawa. Inaongea hayo. Na watu, hiyo ndio ilikuwa neno la Mungu, na watu wametubu. Na baadhi ya wahubiri, baba zetu waliokuwa wema, walipohubiri viwanjani, walihubiri habari za mabaya ambayo watu waliwatendea watu huko nyuma. Watu walikiri na kutubu juu ya mabaya hayo. Habari za Stefano sasa, mstari sura 7 mstari wa 51. Stefano anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake Yesu, kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti mkamuua. Waliwaua waliokuwa na tabiri Yesu atakuja kuja. Waliwaua, ni watu wale, ni watu wale. Wanadamu. Lakini ninachojua hii ni njama ya wazungu, ili kila ubaya unapofanyika mseme nyamaza, mwachie Mungu ndo atatenda. Na mkinyamaza, silaha pekee ya mcha Mungu. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti juu sana, waambie watu maovu yangu na makosa yao, waambie watu maovu yao, na Israeli dhambi yake, Yakobo dhambi yake. Paza sauti kwa nguvu kubwa kila siku, sema sana, waambie watu, sio sadaka zao na mafungu ya kumi, maovu yao. Wakiacha maovu, katika Isaya 59:49 pale anasema maovu ndio yanayofarakanisha watu na Mungu, hata asisikie maombi yao. Katika Amosi anasema wasilete hata sadaka zao kwa sababu ya maovu yao, wala wasimwimbie minyimbo, ni kelele. Kwa hiyo akupigia kelele mhubiri ni kusema uovu wa watu, uovu. Hawa hapa wanasema, na Yesu tukumbuke tu, tujikumbushe kidogo aliposema uovu kwenye maeneo mengi, lakini some tu eneo moja aliposema uovu wa watu katika Mathayo 13 mstari wa 30, na kusema kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungashirikiana nao katika damu ya manabii, damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wa hao waliowaua manabii. Ni wana wa hao waliowaua manabii. Waliohubiri habari za vifo vya watu wa Mungu hawakuhubiri kifo cha Yesu tu. Kila aliyeuawa isivyostahili waliwaambia waovu kwamba hili mlifanya ni baya. Waliongea si mara moja, waliongea si sehemu moja, waliongea mpaka waovu walikata shauri, walibadili mtazamo. Okay, niwape mimi najua hata hivyo ukinisikia ninavyoongea, naongea nikiwa dhaifu sana. Kwa hiyo najua kama nitaishi ni Mungu tu. Hata kama nimeenda polisi, wamenipa ushirikiano mkubwa na heshima kubwa sana. Wamenipa heshima kubwa sana, kubwa sana. Lakini najua ni trela. Najua ni trela. Kiujumla wameniheshimu. Kama wataniheshimu hivyo mpaka mwisho, mwisho ni waheri sana. Lakini najua ni trela kwa sababu viashiria vyake vimeonekana mapema. Wamechukua simu kama kuisizi. Wamechukua simu kama kuisizi, ambayo pale pale wakati tunaongea niliwaambia kwamba hata mazungumzo haya nimerekodi, na hiyo simu ndio niliyoweka pale niliyokuwa narekodia. Nimechukua simu ambayo kwa sehemu kubwa inaenda kupekuliwa. Inaenda kupekuliwa kujua Kwa sehemu kubwa mimi nachojua ni kunitafutia kosa, kwa sababu mimi ndo niliyekuwa mlalamikaji, ila nilipofika kule mimi ndo niliye na kesi ya kusambaza habari za uongo. Nilijaribu kuwapa mfano nikasema ni vigumu sana kunipa kesi hii, mnapambana sana kunipa kesi hii, ingawa mnanipa kwa heshima kwa kuniita baba mchungaji, baba mchungaji, lakini mnanipa kesi ya ajabu sana sana. Mimi nimeibiwa, nakimbiza mwizi, mwizi jamani, huyo mwizi namtaja na jina kabisa, Juma mwizi huyo, huyo nisaidieni. Mwisho wa siku watu tunashindwa kumkamata yule Juma. Mnatokea polisi au mamlaka, mnaona tunakimbiza mwizi, tunakimbiza mwizi, na mwizi anaonekana, mwizi anatajwa. Mwisho wa siku mnatuita sisi au mnatukamata au mnamkamata aliyeibiwa na kusema unasambaza habari za uongo. Huyu ni kumwambia sasa, Juma, si umeshindwa kumkamata? Sisi ni mamlaka, kazi yetu ni kuponya watu, ni kusaidia watu wanaoonewa kama wewe. Wewe hautaweza kumkamata. Ebu andika maelezo hapa, fungua kesi. Sisi tumejua hutamkamata yule. Zaidi ya yote utazua pengine tutaharuki sio na sababu, kwa sababu hutamkamata. Mimi ninachojua ilitakiwa nitoe maelezo ya kwa nini ninalia, ninaumia, kwa sababu sidhani kama sheria imesema baada ya tukio ni dakika ngapi unatakiwa ufike kituo cha polisi. Najua haya kisheria, kwa mujibu wa sheria wanajua kabisa ni ubabe unatumika. Sijajua ni dakika ngapi unatakiwa ufike polisi, ni ndani ya muda gani, kwa sababu wakati mwingine unajikuta uko unapambana na hilo jambo kwa siku kadhaa, kwa siku kadhaa, na wewe unataka kwanza utatue hiyo shida ulionayo, pengine ndipo utapeleka polisi, kwa sababu kupeleka polisi ni kuhitaji msaada ikiwa wewe huwezi, ikiwa utashindwa kufanikisha hilo jambo, na polisi wakijua kwamba hapana, hiyo namna unayo, njia unayotumia si nzuri, sidhani kama wanatakiwa kufungulia kesi. Wanatakiwa wakuhoji na kujua maelezo yako, unalalamikia nini na shida ikoje. Kwa hiyo ingawa wamenihoji kwa heshima na kubwa, nimechezea baba mchungaji, sio fimbo, nimecheza na baba mchungaji kwa namna mbalimbali, baba mtumishi kwa namna mbalimbali, lakini najua ni trela, najua ni trela. Nimefunguliwa kesi sasa, nina kesi ambayo sasa sijaenda mahakamani, nitapeleka mahakamani, lakini iko kwenye uchunguzi ya kusambaza habari za uongo. Lakini mbili, imechukuliwa simu yangu, imechukuliwa simu yangu ili kwenda kutafuta, najua kutafuta tu kesi ya hapa tutampata na kosa gani. Nina uhakika na jambo moja kubwa, hakuna niliyowahi kusema kwa siri, sijawahi kulisema peupe. Hakuna nililowahi kufanya kwa siri lisilofanana nililowahi kufanya peupe, na ninaloweza kulizungumzia peupe halipo. Kwa ninachojua kwenye simu ile yenye GB 128, katika mambo yote yaliyomo na yote yatakayopatikana mule, na uhakika, nina uhakika wa 100% sina kesi. Sina kesi. Ila kwa kuwa sheria inaendeshwa na aliyekamata usukani, yeye anaweza kujua hii gari alipeleke korongoni, Alipeleke mtaroni, alipeleke wapi? Najua hata bila simu ningeweza kuwa na kesi. Nachosema sina hatia, nimeongea uuaji aliyofanya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na akakiri kwa kinywa chake, na wahusika walinihoji vizuri mazingira ya ukiri kwake, na nikaona wengi wao baada ya kuzungumza yale, nafsi zao ziliwaambia hapa tupambane tu kubadilisha huu ukweli, lakini huu ni ukweli. Mimi niko tayari kwa lolote litakalonikuta, niko tayari. Kifupi, kwa wengine muweze kujua, katika baadhi ya vitu ambavyo nilisema nikija kuuawa sijavisema, watavisema watoto wangu. Kwa sehemu kubwa nimevisema mamlaka hizo ziliponioje. Ndio maana nadhani hazikuwa na sababu ya kuniadhibu ili niseme chochote, kwa sababu nilisema moja kwa moja. Moja ni nani aliyekuwepo wakati mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anaongea haya. Mamlaka zilizonihoji zinafahamu kabisa, nilizitajia wazi wazi, na watakuja kuweka wazi njia iliyotumika, nilitaja wazi wazi. Sasa kwa hapa nilipo, amebaki Mungu tu kuniokoa. Sina hatia, nimefanya sehemu ya mhubiri. Bwana alitoa na Bwana atatoa. Bwana alitoa akanipa mwanangu wokovu, na akaruhusu yamtokee hayo kwa ajili ya wokovu wa mataifa. Bwana alinitoa mimi, anaweza akaruhusu nikatwaliwa kwa njia mfano wa njia ya mwanangu. Tukiishi tutaishi kwa Bwana, tukifa tutakufa kwa Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Bwana yu karibu kuja.